Nimefanya zangu kibarua, nimepata zangu 10,000. Nasema bwana, leo bwana lazima nikamwone mwanangu. Alafu na pia na yule mwanamke bado moyo tu unaangalia kwake tu yani. Unaona eh? Hata kama akanifanya mabaya lakini bado kwa tu nikimwona hivi kidogo moyo wangu ufanyeje? Moyo wangu unalizika. Kweli bwana. Nikafunga zangu safari kutoka maskani kwenda kwa nani? Na mkangu sababu ni majirani. Umeona hata dakika 5 ni nyingi sana kufika pale kwao. Umeona? Nikaenda mpaka kwao pale. Fika kwao nikakuta mama yake yuko pale, mama shikamoo, mama katika vizuri. Mwanamke babalau habari, safi kwema, kwema. Lavu baba shikamoo baba. Nikakaa nao pale kidogo. Piga nao story mdogo pale. Umeona eh? Baadaye dogo akamwambia baba naomba hela ya kula. Umeona? Kweli mimi kama nayo mfukoni kwa mwanangu siwezi kusita kumpa hela. Kwa ile 10,000 nikamwambia toa 5,000. Mama akasema leta 5,000, leta 10,000 na change hapa. Umeona? Kwa mama akachukua 10,000. Umeona? Akampa 5,000, 5,000 akaniletea. Nimekaa pale kidogo nini? Mara sema saba nini? Nianza kwa siasi. Umeona? Kaanza kwa siasi. Hapo kwa kana kereketa. Umeona? Yaani na kiu na pombe tu. Japokuwa nimetoa 5,000, ile 5,000 nyingine si ndio? Niende kwenye nini? Kwenye pombe tu. Asi ndio walinirogea kwenye pombe humo humo mimi sijui. Umeelewa? Kaanza kwa siasi. Kaanza kwa siasi ni sijui sisi kuna pombe kali hizi. Kama kawaida yangu. Akaja pombe 2,000 kali. Nikagonga. Umeona? Akaja tena 2,000. Nikagonga. Nasema nini? Leo sirudi na hela. Hela yote nitakiwa iishe kwenye nini? Kwenye pombe tu. Umeona? Hapo mkia buku tena nikamalizia. Umeona? Sasa ndugu yangu, majaribu yaliyotokea njiani. Si ndio? Sio kwamba akili haimo ya kufika nyumbani. Akili ya kufika nyumbani ipo kabisa ni. Umeona? Nikatembea mdogo mdogo nini mpaka njia hii ya makaburini, makaburi ya nani ya Bwiru ya Sunrise hapo. Bwana nijua pale ndio nyumbani. Umeona? Nilifika kwenye kaburi lililojengewa. Nikalala juu ya kaburi pale.
Ulijua bara ulijua hapo ndo nyumbani.
Ehe. Umeona? Yaani nikaanza kulala juu ya nini?
Ya kaburi.
Juu ya kaburi. Nimelala. Umeona? Kama mida ya saa 4 usiku hivi. Akapita mtu nahisi mimi ananijua. Akafika pale mtu akasema, bwana kwa mtu mmoja kalala kwenye kaburi pale. Umeona mtu nikamwangalia ni nani? Kunikuta ni mimi mwamba.
Au jamaa, au jamaa walikuwa na roho sana.
Umeona? Ni mimi mwamba wa babu.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa wawili. Umeona? Akajua
Sababu kiuhalisia tu mimi kama mimi nikute mtu amelala kwenye kaburi usiku. Sio rahisi. Labda kama huyo anayetazama anaweza, lakini mimi kwangu sio rahisi.
Sasa wale jamaa, si ndio? Dogo vipi? Unamshia. Dogo vipi? Kaambia safi, unaishi wapi? Kaambia mimi naishi Bwiru. Na hapo mbona umelala? Kaambia mimi ni wapi? Ni nyumbani. Makaburini hapa mdogo wangu. Hapo unajua kaburi tena kwa kujiamini hivi. Kaambia hapana bro, mimi najua ni nini? Ni nyumbani.
Ile kaburi ilikuwa imejengewa kwa juu au?
Limejengewa kwa juu tu, hajakuwa vigae, limejengewa tu nini? Na msalaba wake safi nini? Umeona? Ile halina vigae. Sasa mimi mwamba nasema hapa hapa yani ndivyo vitu.
Wakajua ni vitanda, sita kwa sita.
Umeona? Yani ndio maisha yamemaliza hayo. Ndugu yangu. Unaishi wapi? Kaambia mimi naishi Bwiru. Naishi Bwiru. Nini shida? Kaambia brother, hamna shida yoyote lakini kama ni wewe issue kama yangu ikikutokea, hebu niambie. Sababu mimi nilikuwa na mali zangu safi, nilikuwa na mwanamke, mwanamke aliugua, nikamtibu, si ndio? Lakini hatua ya mwisho mwanamke akaniacha. Umeona? Sasa sijui ni nini shida. Na saizi brother sina mbele wala ni wala nyuma. Unaona kitu nilichobakiza, si ndio? Ni nyumba tu. Nilikuwa pia na kiwanja cheni nikauza. Umeona brother? Kwa hiyo nini shida? Umeona mdogo, nenda nyumbani kwenu. Umeona kweli wale watu wakaniamsha. Nikamwambia Sibwiru, twende tukusindikize. Kweli mmoja akanishika mkono huku, mwingine akanishika mkono huku. Si ndio? Paka pale chini chini karibia na sasa ya Bwiru pale gengeni chini chini hapa. Niambia hapa je utafika?
Bwiru ambao ndo mtaani kwako.
Mtaani kwangu niambia hapa baza mimi tafika, asanteni. Kweli nikaelekea paka mazingira ya nyumbani, kufika nyumbani nikamgongea mama. Mama akatoka ndani akanipa chakula. Niambia mama, hii inashangaza.
Leo nimelala makaburini, nijue ndio nini? Ndio nyumbani. Umeona? Kuna watu ndio wanakuja wafanyaje? Wameniokota. Umeona, na ndio kunisindikiza kuleta wapi? Kuleta nyumbani. Sijajua kwamba chanzo ni nini? Chanzo ni nini au shida ni nini? Mama akaniambia, wewe utakuja kufa. Acha mazoea ya kwenda kwa nani? Na mke wako. Kaambia ni kweli mama, leo ile 10,000 niliyokuwa nayo nimeenda kwa na mke wangu, si ndio? Ni kama mwanangu 5,000, mke wangu akamwambia kwamba lete chenchi mimi nayo. Mwanangu akampa mama yake hiyo hela, akarudishia 5,000. Sasa kwamba niende pasiasi. Umeona? Niende pasiasi mkukoma pombe yangu pia sana narudi. Nashangaa nenda kwa wapi? Makaburini.
Mabini.
Kama mwanamke kakukataa, si ndio? Kwa nini unaenda pale? Nikamwambia mama, mimi lengo la kwenda pale, si ndio? Ni kwa ajili ya nani? Ya mwanangu. Umeona? Kumbe hapo ni kwa ajili ya mwanangu, lakini bado mwanamke anataka nimbembeleze tu, fanyeje? Turudi.
Mrudiane.
Lakini ndio changamoto kama hizo. Mateso kama hayo ndio yazidi kutokea. Umeelewa? Kweli asubuhi nyumbani akasema bwana, huyu mtu, wakaambia ndugu zangu. Umeona bwana, huyu mtu ana shida. Umeona? Na saizi hata afya yake jinsi ilivyo, si ndio? Kuna kitu hapa sio bure. Hebu kwanza tukampime kwanza tujue anasumbuliwa na nini.
Nyumbani
Nyumbani hewa mshauriana. Kweli dada yangu akatoa hela, nikapelekwa kuna dispensary iko kama una kirumba kanisani pembeni hapa hivi. Pelekwa paka pale. Kweli nilipimwa maradhi yote. Labda unajua labda mimi ni mwasilika. Umeona, wakapima ukimwi. Umeona? Nilichokutwa ni wakasema kwamba huyu mtu bwana anasumbuliwa na UTI na malaria mbili. Niambia malaria mbili ila HIV ana. Umeona? Sasa mimi dawa za kizungu mimi hamna kabisa ni. Sababu nikinywa dawa za kizungu na allergy kwa kwamba naumuka. Umeona?
Afu na vitu vyako vile.
Sema mimi dawa za kizungu jamani hamna. Kama kuna uwezekano wa dawa za kienyeji sawa. Umeona? Kweli pale wakalipia tu hela ya vipimo, dawa afanyaje? Dawa kununua. Nikarudi hadi nyumbani. Sikio wakanichemshia madawa kienyeji yale nikawa natumia. Lakini bado matatizo juu ya matatizo. Sasa shida kubwa iliyotokea, mke wangu nilikuwa nimemwachia karatasi moja ya nyumba yangu. Karatasi ya kiwanja kile. Tena siku sita nikasema bwana leo ngoja niende kuchukua nini karatasi ya nini ya nyumba yangu. Nikaenda paka pale.
Ilikuwa ni karatasi inahusiana nini?
Yeye kipindi nanunua kile kiwanja, hii karatasi ya mauziano. Si hata nyumba bado hazijatoka. Sasa zile karatasi ya nini?
Mauziano.
Za mauziano zile. Kufika pale tena naomba karatasi. Mwanamke akaniambia bwana karatasi mimi sikupi. Nikamwambia bwana nachotaka mimi mali yangu. Umeona eh? Vitu sasa hivi tushagawana, si ndio? Nipe nayo karatasi mimi nifanyeje? Nikae nayo.
Hapo ulikuwa timamu hapo.
Hapo sijanywa pombe wala nini. Niko vizuri. Sasa yule mwanamke bwana. Yaani sitasahau. Umeona? Akanipa ile karatasi, akanitemea na mate. Tu, tutaona.
Autemea mate wapi?
Ile karatasi alitemea mate. Tu. Tutaona. Umeona? Tutaona. Ile karatasi nakupa, ila tutaona. Kweli bwana, ile kauli mimi ilinitisha. Na ilinishangaza sana. Kwa hiyo kwamba mali yangu mbona tena ananitemea na mate kwamba tutaona, tutaona nini? Umeona? Tu, tutaona. Kweli ile karatasi nimeichukua nikaenda nayo nyumbani. Nikamwambia bwana, nimeona kama hii karatasi ya nyumba yangu, si ndio? Ya manunuzi ya nini ya kiwanja. Nashangaa mwanamke ananiletea karatasi, afa anashangaa ananitemea mate. Tu, tutaona. Sasa sijajua kwamba shida nini? Shida ni nini? Umeona eh? Kwa sababu nilimng'ang'aniza sana, akagoma kunipa karatasi. Umeona? Baadaye wakashauriana na mama yake, karatasi akaniletea na akaitemea mate. Sasa sijajua. Umeona? Ana maana gani? Umeona? Anamaanisha nini? Umeona? Akamwambia wewe tushakwambia. Umeona? Pale usio unaenda. Umeona? Usiwe unaenda. Shauri yako. Kweli bwana. Imepita siku kama vile mbili. Umeona? Mimi bwana tena kama kawaida yangu. Sababu mimi kwa mama kama sina hela, nikamwambia mama nipe 5,000. Ni chapu. Umeona mama akanipa shilingi 5,000. Hivi nipe shilingi 5,000. Kama kawaida yangu. Nikaenda kwenye vitu. Najua kwamba sasa hapa bado mawazo mengi kichwani yananisumbua. Umeona?
Baadaye nilifika ile sehemu ya wanauza pombe. Nilisikia nyimbo moja ya Marioo. Ile nyimbo aisee ilinitoa chozi. Umeona? Nyimbo ile ilinitoa chozi. Kwamba ile nyimbo inatosha. Umeona? Ya Marioo. Ile nyimbo bwana ilinitoa chozi. Kwanza nilikaa nikaisikiza ile nyimbo. Bado sijaagiza chochote sasa hapo. Nikasikiza ile nyimbo, sema ah, kumbe ndio hivi. Na mimi ni mmoja wao. Umeona? Aisee bwana, inasikitisha sana. Umeona? Kwa kweli niliagiza pombe kwa hasira ile 5,000. Nikamwambia, "Wa, nirudishe hiyo nyimbo bwana." Umeona? Ah, dogo vipi? Umeona? Nikamwambia, ah, basi rudisha hiyo nyimbo. Umeona? Akairudisha nyimbo kama kawaida. Mimi nikaa kwa zangu vitu. Kweli akaniambia, "Wewe dogo, sio kawaida yako. Hii nyimbo labda kuna kitu. Eh? Kwa nini nyimbo unaisikiza na huku machozi yanakutoka? Kuna nini?" Kaambia basi hayo tuyaache. Umeona? Hayo tuyaache. Hii nyimbo inanikumbusha mimi mbali sana. Mbali sana. Nikala zangu vitu kama kawaida. Umeona? Nimekula vitu. Nimefika nyumbani nikaomba simu ya dada yangu. Dada yangu mmoja anaitwa Aziza. Na sisi sio unaweza kuwa unamfahamu. Umeona? Anaitwa Aziza. Kaambia dada, samahani. Hebu niwekee nyimbo ya Marioo. Nyimbo gani? Inatosha. Ah, kweli sita akusita. Akaniwekea hiyo nyimbo bwana Marioo bwana. Si ndio? Nyimbo nikaisikiliza, nikaisikiliza. Bwana, sijui lilikuja shetani gani usoni mwangu. Nikaamka sehemu nalala. Nikachukua shati yangu. Ile shati nilikuwa naipenda sana. Ilikuwa tomato nyeupe, yani ilikuwa ni kali kinyama. Nikachukua shati yangu. Nikachukua kiti cha plastiki. Nikapanda kwenye kiti. Ile shati nikafunga kwenye mbao, kenchi ile ya mbao. Nikafunga kwenye kenchi ya mbao. Umeona? Na mimi nikachukua shati ile nikafunga shingoni. Afu kile kiti nikakitoa. Bora nife. Umeona? Hisia ile nyimbo, si ndio? Ni mimi ni mmoja wao. Umeona? Nikatupa kile kiti pembeni. Umeona? Bora niondoke tu. Kwa kweli nimekaa kwenye kile kiti, kumbe huyu alonipa simu ile hali kaiona huyu dada yangu. Akamwambia nyumbani, bwana Shabani ajinyonga. Kweli akae kaka wangu mmoja anaitwa Ali. Na panga. Umeona? Ndio kufika kukata. Mimi hapo sielewi chochote.
Na tayari
Yeah, yani si mambo udenda usha kutoka, umeona? Wakakata. Kukata ndio puu kama mzigo chini hapo, mimi mwenyewe sijui. Umeona? Nimekaa ndani ya dakika kama vile 10. Nashangaa watu wamejaa. Ya, yuko mwenyekiti wa mtaani pale anaitwa Misi. Umeona? Na watu wengine wengine, bwana huyu mtu alikuwa anajinyonga, kwa hiyo tumpeleke polisi. La sivyo huyu mtu atajinyonga tena leo usiku. Wakanichukua mpaka polisi Kirumba. Fika polisi Kirumba, wakasema bwana huyu mtu ni ndugu yetu. Nashangaa tu kwa nyimbo kwa nasikiliza. Umeona? Ile nyimbo sijui alikuwa ameeleza kwamba huyu mtu alikuwa na mwanamke, mwanamke akamfanyia hivi na hivi. Na mimi kweli pale kwa dogo, shida nini? Ya bwana, mimi ananitesa hivi ni mwanamke. Nikikumbuka vitu nilivyomfanyia. Umeona? Na saizi yeye anavyonifanyia hivi. Bwana, mimi niamua bora nife tu yani. Umeona? Bora niondoke. Kweli nikaingizwa lock up. Nimekaa lock up mimi siku ile nikalala. Kulala asubuhi nyumbani wakaja kuniletea chai. Kuniletea chai. Kanywa chai baadaye tukaitwa ule muda wa pale mesi, anakuja mkuu wa kituo sasa. Na huyo OCS pale. Kila mtu anauza nini shida yake. Mimi nikasema kweli bwana, mimi bwana nateswa na mwanamke. Umeona? Ni mtu ambaye sikuamini kama anaweza kufanyia vitu kama hivi. Lakini mimi nikaona bora tu niondoke. Sababu sina lolote, sina chochote, bora nifanyaje? Niondoke. Umeona? Ambia dogo, bora bado una umri mdogo sana. Umeona? Huyo sasa ananiambia, bora bado una umri mdogo sana. Una uwezo wa kupambana, si ndio? Na mambo yakakaa vizuri kama mwanzo. Kwani mwanzo ulifanyaje mpaka ukawa na hatua hiyo?
Kwa kisa mwanamke tu yani ndio unaamua uamuzi kama huo. Umeona? Shauri yako.